Hivi ina maana yeye ana haraka, ameshapanga wapi kichwani kukwepa jembe. Yaani mvua ikifika tu aise hawapatani. Nikasema da, nikasema sasa Yani kwao ina maana baba yake alikuwa analimisha.
Na kwao hawalimi.
Alikuwa analimisha yeye kwa sababu alikuwa na pesa. Ina maana wao walikuwa hawaingii shambani, lakini walikuwa wanalima ni wafanyakazi. Ina maana watoto walikuwa hawalimi. Unaona basi. Sasa baada ya hapo mimi nikazoea tu kama kawaida, nikazoea kama kawaida. Basi nikamwambia vumilia kidogo bwana, angalau nitafute tafute, unaona. Angalau nitafute tafute kidogo, angalau hata hela kidogo, unaona. Basi angalau ndo naweza kwenda kuwaona kama umewakumbuka. Basi baada ya hapo kumbe yeye anakwepa jembe. Basi baada ya hapo kweli yule mwanamke kusema kweli, kuna siku moja nilienda center. Kwenda center sehemu moja tunaita kijiweni. Yule mke wangu nilikuta ameshaondoka pale nyumbani, hayupo tena. Sasa kachukua shuka zote, kachukua nguo zake zote, ameshaondoka, hayupo. Kufika kuangalia kweli vitu hivyo havipo. Basi nikamuuliza shemeji kama anajua chochote, kwa sababu shemeji ambaye ni mke wa mkubwa wangu alikuwepo pale, kwa sababu mkubwa wangu alikuwa ameshaoa. Basi baada ya hapo wakasema hawajui kinachoendelea wala hawajui aliendaendaje wala hawakumuona. Kumbe ina maana yeye alitega tega ile saa 1, saa 1:30 kabla sijafika mimi akaondoka. Unaona alivyoondoka, basi kumbe ameenda kwao. Sasa mimi usiku huo nikatoa tu taarifa kwa mjumbe, bwana kuna moja mbili tatu, mke sijamkuta. Kwa hiyo huku nyuma alikuwa ananiambia kwamba nataka akawasalimie nyumbani, akawasalimie nyumbani. Sasa naona labda amechukua maamuzi ya kwenda wapi? Kuwasalimia nyumbani. Basi mjumbe akawa amelichukua hilo, akasema kesho asubuhi nenda nyumbani kwao angalie kama amefika. Nikasema sawa. Kweli kesho asubuhi nikaenda nyumbani. Nilipoenda nyumbani kwa kweli nilimkuta. Baada ya kumkuta alikuwa nje. Basi baba yake alikuwepo, mama yake alikuwepo nyumbani. Basi nilipofika pale nikasalimia. Baada ya kuwasalimia basi wakanipa kitu, wakanikaribisha, nikakaa. Baada ya kukaa basi mimi pale nikamwambia mzee ambaye ni baba mkwe, bwana mimi na shida. Shida gani? Mimi bwana mke wangu kuna moja mbili tatu, yeye amekuja tujagombana, ila kisa yeye anaogopa kushika jembe. Nikimwambia kwamba kulima hataki. Sasa kama hataki, mimi kwa kweli fikia hatua mpaka mimi nakuwa naenda shambani mimi peke yangu. Lakini sasa kila inapofika masika yeye roho inakuwa juu, hataki cha jembe kusikia. Sasa mimi jana kama jana tu nimeenda kijiweni tu kunani kuzunguka zunguka kidogo, nimekuja nimefika kama muda saa 1:30 nyumbani, nikakuta ameshaondoka. Sijampiga wala sijamsema chochote kile, nikakuta shuka zote ameshachukua. Sasa nilifika pale kwa mjumbe nikampa taarifa, akasema uende kesho asubuhi muangalie nyumbani kwao. Ndio nilikuwa nimefuatia kuangalia kama mtoto ambaye ni mtoto wako kama amefika nyumbani. Kwa hiyo kwa sababu nimemkuta, mimi nashukuru sana. Kwa hiyo mimi huyu mke wangu kwa kweli kusema kweli amenishinda. Kwa sababu gani? Hawezi akachukua maamuzi ya kuja bila kuniaga au kuniambia. Kwa sababu sawa, japokuwa wiki iliyopita alikuwa ananiambia kwamba anataka aje wasalimie, nikamwambia subiria nipate chochote, huwezi kwenda mikono mitupu, lakini yeye kaja haraka. Lakini sasa malengo yake ni kuogopa kilimo. Basi baada ya hapo nikawa nimewaambia sasa mimi nataka nirudi wapi? Nyumbani. Basi pale wakamshauri, wakamshauri, wakamwelekeza, wakamuuliza, wakamuuliza, wakamuuliza. Basi baada ya hapo akawa yani anaitikia kwa mbali kama vile hataki. Anaitikia kwa mbali kama vile hataki. Wanamuelekeza, wanamuelekeza, bwana nenda ukaishi maisha wanaishi hivi, unaona. Ipo siku na nyinyi mtapata, nendeni mkakamate jembe mkalime kweli. Wakamshauri, lakini yeye bado roho haijampa kwenda shambani. Hamna. Yani yeye hataki kabisa kusikia maneno ya shamba. Haya, baada ya hapo mimi ilibidi nitoke hapo, nikasema basi kwa sababu amekataa kwamba harudi, mimi ngoja niondoke. Wakasema sawa, huyu bado ni hasira, atakuja tu muda wote. Nikasema poa. Basi baada ya hapo ilibidi mimi nirudi wapi? Nyumbani. Kufika nyumbani kweli pale nikamwambia shemeji yangu na kaka yangu kwamba bwana kuna moja mbili tatu, kwa hiyo yeye nilikuwa nimemfuatilia jana, aliondoka, kumbe alienda nyumbani kwao. Haya, wakasema basi hamna shida. Nikaenda nilivyotoka hapo nikaenda kuwaona wakina mjomba na wenyewe nikawaambia jinsi mambo yalivyo. Wakasema umempata? Eh. Akasema basi poa, kwa sababu umempata ni vizuri, kwa sababu Usingempata kule, ina maana baba yake saa zingine angefikiria mengine au akakufuatilia ukaingia kesi. Nikasema nimefika pale, tumejaribu kuongea na wazazi wenyewe ambao wanamzaa yule mke wangu, wamemshauri akashindikana. Sasa hapa mimi nikaona basi, kwa sababu ameshindikana, ngoja niondoke. Nikawa nimeamua kuondoka. Basi nilivyorudi nyumbani pale nimekaa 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 nimekaa. Basi sasa baada ya msimu wa mvua kuisha, akaona kwamba kabisa watu hawalimi. Sokoni, nikienda sokoni ananitafuta sasa yeye mwenyewe kwa nguvu. Akinitafuta kwa nguvu, ananiomba msamaha kwamba anaomba arudi, kwa hiyo ile ilikuwa ni hasira, kwa hiyo anaomba arudi, unaona, aje tujenge sijui na nini na nini. Mimi sasa kwa sababu nishamsoma, nikasema sasa sikiliza hii. Mimi sipendi mwanamke ambaye ananisumbua kichwa. Mimi kwa kweli najisikia vibaya. Sipendi sana, yani sipendi kabisa. Unaona? Basi hapo na mimi nikajifanya kama vile nina msimamo. Nikasema mimi sipendi, wewe kaa kwanza nyumbani utulie. Kweli nilivyotoka hapo nikamwaga, mimi nikaondoka. Jioni nikarudi nyumbani, basi yeye akawa amerudi nyumbani kwao kule kwa wazazi wao. Basi amekaa kaa kama wiki 2, akanitafuta sokoni tena akanipata. Akarudi tena akaniomba msamaha. Aliponiomba msamaha, nikamwambia sasa sikiliza hii. Siku nyingine ukirudia kufanya maamuzi ya kwenda bila kuniaga au bila kisa, hujapigwa, kusema ule ukweli, hakuna cha nini wala kalenda kalirudi. Ina maana hapa tutakuwa tumemaliza biashara. Basi baada ya hapo ikaonekana kwamba kweli nikamsamehe, akanisikiliza. Siku hiyo hiyo akaenda akachukua nguo zake, kila kitu. Nilivyomaliza masuala ya kununua ninavyonunua pale sokoni, tukawa tumerudi nyumbani. Nikarudi naye. Baada ya kurudi naye, basi nimekaa naye nimekaa naye nimekaa naye nimekaa naye nimekaa naye pale nyumbani, nimekaa naye. Baada ya hapo ikaja ikatokea swala lile lile baada ya mvua tena kufika. Yaani anakaa ni mtu anatafuta visa au sijui nini sijui nini. Yaani visa visa vikosi, ukimwambia bwana tenga maji ya ugali au pika chakula, mimi masuala ya kupika sijui nini, najisikia vingine wala nini. Yaani hapa natafuta visa ili useme mengi uonekane kwamba wewe ni mbaya, umemkwaza, atafute njia za kurudi wapi? Kule nyumbani kwao. Sasa nikasema hivi, huyu mtu ana matatizo gani? Huyu ana matatizo gani? Mbona hasomeki? Hmm? Basi baada ya hapo tukaendelea hivyo hivyo, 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 tukaendelea hivyo hivyo. Sasa ikaja ikatokea siku moja mke wangu huyo huyo ametoka kanisani. Baada ya kutoka kanisani, walikuwa na wenzake wameenda kijiweni fulani ambapo walikuwa wanapenda sana kusimama wanaongea ongea wanawake pale na wasichana pale. Basi ametoka kanisani, wakati sasa anateremka kwenda hapo kijiweni ambapo ni center, basi kama nini, kama tuseme labda bahati mbaya, alisikia huku kwenye miguu beskeli paa inamparamia. Kuangalia nyuma hivi ni kijana mmoja ambaye aliwahi huku nyuma kumfuatilia ili aweze kumuoa, akakataa huyo kijana, na anamjua mke wangu. Sasa yeye kumparamia, alimparamia kimakusudi kwa kumkomoa, sababu alimkataa. Basi baada ya hapo yule mke wangu sasa, kwa sababu alimpamia huku nyuma, mke wangu tayari akawa ameangukia kule. Baada ya hapo wanawake wenzake wakasema, ameua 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 ameua. Basi baada ya hapo yule kijana akasema, sijaua bwana, huyo mbona anaamka tu, sijaua bwana, sijaua. Kweli mke wangu aliamka akaanza kwenda na sunta kidogo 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 kidogo. Basi yule kijana akawa amechukua, kwa sababu alikuwa na baiskeli, akawa ameondoka. Basi amezunguka kidogo pale senta pale kijiweni, mke wangu na wenzake pale na wake wenzake pale. Baadaye wakarudi nyumbani, anaenda na sunta vile vile vile. Basi baada ya hapo ilivyofika jioni, ule mguu kamzidi, yani akazidiwa. Baada ya kuzidiwa, basi nikasema bwana vipi? Akaniambia jinsi mambo yalivyo, na kijana huyo aliwahi kwenda kwao kumtafuta ila amuoe, akamkataa. Kwa hiyo inawezekana labda ndio kisa kwamba nimeshindwa kuelewa na amenigongea kitu gani, na mpaka sasa hivi nasikia mguu unawaka moto, hauko vizuri. Da, Nikasema sasa hapa mimi nitafanyaje? Na limetokea hilo, sina hata 100 ndani muda huu, sina hata 100. Basi sasa pale nikamwambia kina mjomba, nilivyowaambia basi wakaja. Baada ya kuja pale wakaangalia, unaona. Basi kulikuwa na baadhi ya kina binamu na wenyewe wakaja pale wakaangalia angalia. Basi sasa akina mjomba akaamua kwamba yule kijana kwa sababu nyumbani kwao tunapajua, wamfuate, watume watu mfuate pale ili aje angalie huyu mgonjwa, ili atoe chochote kila saidie matibabu ambayo atakayotibiwa huyu mwanamke ambaye ni mke wangu. Kweli wakafanya hivyo, wakatuma mtu akaenda kule nyumbani, wakamkuta yule kijana, bwana nyumbani yule yule mgonga siku ile yule mwanamke kazidiwa, kwa hiyo unatakiwa uende kule anapokaa yule mwanamke yule mgonga, ili muongee na yule mwanamke au na mwenye mke ambaye ni mume wake. Basi baada ya hapo akaja kweli, alikuja kuja pale, basi tukaongea. Tulivyoongea pale, yeye ilibidi atoe mchango wa shilingi 10,000 kwa niaba ya kuongeza ili aweze kutibiwa. Basi sasa yule kijana yule, baada ya hapo yeye ni kama vile ilionekana kwamba yeye hakuridhika kichwani, kwa sababu aliona kama vile wamemuonea, na kipindi yeye mwenyewe ndo kamgonga. Basi kweli baada ya hapo aliyotoa shilingi 10,000, nilikuwa na kidogo, tukasaidizana tukampeleka hospitali. Baada ya hapo akatibiwa, ila akulazwa alirudishwa. Basi akaendelea tu kidogo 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 kidogo. Basi sasa baada ya hapo sasa yule kijana, kuna kijana aliyewahi kuniletea taarifa mimi, kama kuniletea taarifa, akaniambia kwamba bwana yule kijana ambaye mlimtoza pesa shilingi 10,000 alikuwa anasema kwamba yeye hawezi akatoa shilingi 10,000 kwa mtu ambaye ni mzima. Kwa hiyo yeye hawezi akubali, atafanya atakachokiona yeye. Nikasema Mungu wangu, mambo gani tena? Kwa hiyo yeye ina maana anaona kama vile tulikuwa tunaigiza. Akasema mimi hayati, akasema yeye hakubali. Nikasema bwana, mke ndio huyu hapa na wewe unamuona. Yuko hoi, japokuwa sasa hivi ndo anazunguka kidogo kidogo, unaona. Akasema anasema kwamba yeye ina maana mlimuonea kwa sababu yeye unaona mlitaka yani mpate pesa mserereko, unaona. Sasa huyo kijana huyo barabara alilokuwa anakaa baba yake na yeye ni ngoma kwa uchawi. Baba yake ni ngoma kwa uchawi.
Hatari kabisa.
Ni hatari kwa sababu baba yake walikuwa chama kimoja na huyu bibi ambaye tulikuwa naye, huyu ambaye ni huyu mtoto wangu. Walikuwa chama kimoja, na wengine tena ambao walikuwemo kijijini humo walikuwa tena wameungana ni chama kimoja. Basi baada ya hapo kweli kusema ule kweli, kwa sababu mimi baba yake nilikuwa najua stori zake, nikajua kwamba ni yule kijana, kwa sababu huyo kijana ameniambia hivyo, na yule kijana inawezekana na yeye ameshapewa hayo mambo, ijapokuwa hatujui. Nikawa nahisi hivyo labda kichwani. Sasa tumekaa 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 tumekaa, ule mguu ukafikia hatua unataka kupona. Sasa ule mguu unataka kupona, baadaye unarudi vile vile tena unakaza. Unataka kupona tena unarudi vile vile. Nikasema vipi tena, mbona hivi? Basi nikasema labda ni changamoto tu za maisha, atapona tu. Basi mimi nikaendelea kumhudumia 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 kumhudumia, tukaishi naye hivyo hivyo. Basi baada ya hapo kilichotokea, mke wangu akazidiwa. Baada ya kuzidiwa mke wangu, basi ikaonekana kwamba anahitajika sasa wakati mwingine. Sasa hizo ni changamoto zangu kichwani kwamba labda sijui nimrudishe hospitali, unaona. Na hapo sasa nasema hivyo, pesa sina ya kumpeleka hospitali. Hapo nawaza namna ya kufanya. Da. Sasa imefika jioni, baada ya mke kuzidiwa, yule mke wangu kama mke wangu. Imefika jioni na karibia saa 1. Mke wangu pale pale nyumbani yuko nje. Mke wangu kageuka nguruwe.
Nguruwe kabisa.
Nguruwe hizi zinazofugwa. Tena nguruwe ambayo imevaa jacket yangu mimi niliyokuwa napenda kuvaa. Nilikuwa napenda kuvaa jacket ambayo ina rangi ya Yanga, kijani.
Yaani nguruwe kabisa mwili mpaka sura.
Unasikia majanga hayo? Kageuka nguruwe, kitimoto.
Mpaka sura.
Hey.
Ila amevaa jacket.
Yeye amevaa jacket na maana na nguo kabisa inaonekana amevaa.
Pua kila kitu.
Yaani na maana pua, yani kila kitu nguruwe. Ina maana ile jacket tu kama jacket.
Ndio ilionekana kuwa kwa sababu ilikuwa mikono mirefu, ndio na ilikuwa imevaa kwa mfano kama vile nguruwe mvishe nini, umlazimishe kumvisha jacket vile vile.
Asa.
Hapo sasa nikasema nikaanza kukimbia, nikasema jamani nisaidie, nisaidie jamani nisaidie. Mke wangu jamani kageuka nguruwe, kageuka nguruwe. Baada ya hapo sasa nilivyokimbia, nikakimbia kwa kina mjomba, unaona. Hapo nikamwambia shemeji, unaona. Basi baada ya hapo nikafanya haraka haraka nikamwambia, wakaja. Baada ya kuja kufika pale nyumbani, akatokea pale nani, nyuma ya nyumba kulikuwa na nani, hii sehemu tunayotengeneza ya kuogea bafu, sawa. Katokea pale bafuni, akaja vile vile kama mtu kama kawaida. Nikasema we vipi, mbona sikuelewi? Kilichotokea unakijua? Akasema mimi sikijui. Kilitokea kitu gani kwani?
Anashangaa na yeye.
Naye anashangaa kwani nini? Nikasema mimi nimetoka kuita watu kwa sababu mimi hapa hapa wewe umegeuka nguruwe, nikiwa nakuona hapa nje na umevaa jaketi langu la kijani. Sasa inakuwaje tena uwe hivyo? Akasema akasema wewe. Akasema hamna, labda umejichanganya. Mimi mbona mzima? Sasa hapo nikaanza kuwaza, nikasema vipi? Sasa hapo hapo nikaanza kuwaza sasa, nikasema huyu yawezekana yule kijana ambaye aliyemgonga kalipishwa shilingi 10,000 tu, shilingi 10,000. Yawezekana labda kwa sababu baba yao aliambiwa najua nchi hiyo hiyo kwamba tulimtoza shilingi 10,000, yawezekana wameanza mambo yao. Sasa mke wangu yeye anasema hajui chochote, na watu wamekuja pale wamekuta ni mzima. Unaona? Ile ya kusema kwamba labda ni nguruwe hakuna. Wakasema vipi sasa? Nikasema mimi nimeshangaa namkuta ni mzima, ametoka bafuni akiwa mzima vile vile, lakini nimetoka hapa yeye amegeuka nguruwe. Ilifikia hatua ndugu yangu, yaani nakaa na wasiwasi tu kumsogelea kwa hilo ambalo nilikuwa nimeshaona ambalo lililomtokea la kugeuka nguruwe, nikaa na wasiwasi kumsogelea.
Atisha sasa.
Akasema sasa hapa muda wote mimi ni mboga, yaani muda wote ananilamba.
Na nguruwe kawaida yake ni akikulamba umekwisha.
Sasa nikaona hapa hili ni tatizo. Sasa nikawa nafikiria, je, hasa tatizo limetokea naliona. Sasa je, nitalalaje ndani? Endapo likitokea tatizo lile nimelala usingizi, mimi si mboga. Na maana hapo mimi muda wote nakufa. Wale wakina mjomba na watu wengine waliokuja pale kuangalia kweli, baada ya kuambia walishangaa. Baada ya kushangaa ikaonekana kwamba labda ni maruerue tu ya binadamu, si unajua tena.
Wanahisi kuona sasa wewe umeona wengi.
Unaona? Ehe, unaona labda ni maruerue tu ya kawaida.
Na sio rahisi mtu kuamini kwamba
Sasa mimi mambo yametokea, mimi nikiwa naona hapo. Sasa yametokea mimi mwenyewe nikiwa naona hapo. Tumekaa naye hapo nje. Sasa ukinidanganya kwamba sijui ilikuwa ni maruerue, sijui labda ni malaria, sikubali.
umechanganyikiwa.
Nimechanganyikiwa, hakuna. Kwa nini walete wale halafu watokee bafuni akiwa mzima? Nilimwambia bwana, unalotokea ni kwamba wewe hapa umegeuka nguruwe kabisa. Umevaa na jaketi langu, sasa inakuwaje wewe useme kwamba hujui chochote? Akasema kwa kweli sijui chochote. Kwa kweli sijui chochote. Nikasema haya, nikasema poa. Nilichokifanya sasa hapo, ilibidi sasa mimi mwenyewe nianze sasa kujiongeza. Na kujiongeza sasa ni baada ya kuona sasa yule mkwangu yule yule. Pampita wiki nyingine sawa. Akawa mwehu, unajua mwehu? Akawa mwehu kabisa. Akawa ni mtu anaokota makopo nini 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 nini. Yaani hapo usipo kama kina akikubamiza kama amechukua tofali na kubamiza kweli. Watu wakija kuangalia na wakimbiza na tofali. Nikasema sasa hapa kazi ipo.
Kazi
Mimi kama mimi tu mume wake ilikuwa ni issue kuingia ndani. Yaani nilikuwa navizia pale ambapo anioni. Ndio nakimbia namshika haraka, nikimshika haraka ina maana hapo nachukua utaratibu angalau kidogo wa kuweza kumpeleka ndani angalau namlazimisha namfungia ndani.
na alikuwa na nguvu.
Alikuwa na nguvu kweli. Namlazimisha kwa nguvu, nampeleka alafu namsukumia ndani alafu nafunga mlango. Ili sasa asilete madhara kwa wale wanaopita pale. Anaweza kachukua tofali akambandika mtu, kwa heri ikawa kesi. Nikaona hamna. Basi kweli kulingana na tatizo lililokuwa limetokea, kuna baadhi ya watu walikuwa wanakimbia. Wakimwona tu wanakimbia kwa sababu wameshajua tatizo ni nini. Akichukua kitu kweli anaweka. Unaona? Sasa pale mimi nikabaki mimi ndo najua namna ya kumtight.
Tatizo lile limekaa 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 limekaa. Sasa nikafikiria nikasema, sasa huyu sio mtu wa kupeleka hospitali, huyu kuna maruerue fulani, na haya ndo yale ya wale wachawi au yule aliyemgonga, inawezekana yeye anahusika. Oh, ndugu yangu, ngoja ifike usiku. Ilipofika usiku, yani yeye mke wangu huyo sawa, anakwambia nyoka hii hapa kitandani, nyoka hii hapa imelala kitandani. Wewe wewe wewe, niliruka siku hiyo. Iko wapi? Hii hapa hii nyoka hii hapa nyoka hii hapa hii. Nikaruka mpaka sebuleni. Nikaanza sasa kuna nini? Sasa hapa. Yeye ina maana chumbani hakuna ukanyaga tena. Unaona? Yeye mwenyewe ukimwambia kimbia ngo, itapita jijua, itakavyokuwa. Wewe umesema kuna nyoka. Wewe umesema una nyoka. Ngo itajijua kujenyewe. Nikasema labda ni maruerue bwana. Nikasema haya, yeye mbona hakimbii? Nikasema na mimi basi sikimbii. Unaona?
Kwa nyoka wewe hujaona.
Mimi sijaona nyoka.
Lakini
Yeye alikuwa anasema ona nyoka, nyoka hii, nyoka hii kitandani pale.
ukaruka mzee.
Nikaruka mpaka sebuleni. Unaona? Yeye kabaki pale. Unaona? Yeye ngoona hili nyoka, ngoli kubwa. Mama mama, ngoona hili nyoka hiyo. Sasa mimi nikafikia nikasema, nikasema mbona changamoto mimi zinazidi kuwa nyingi? Nikasema sasa mimi linatoka hili linaingia hili, linatoka hili linaingia hili. Sasa nikaona kwamba hapa ni changamoto. Nilichokifanya hapo ilibidi sasa hapo nikaona sasa kwa sababu wamenifanyizia, nikasema ngoja na mimi niwafanyizie. Nikawa nimeshawaona kwamba hawa ni wale wale. Ilibidi na mimi sasa hapo nikaenda kwa mganga wa kienyeji. Nilivyoenda kule kwa mganga wa kienyeji nikaonana naye. Baada ya kuonana naye yule mganga wa kienyeji yule nikamwambia, bwana, kuna moja mbili tatu. Kwa hiyo naomba nina mgonjwa ili uweze kumtengenezea vizuri dawa apone. Akasema mke wako eh. Akasema hamna shida. Akasema sasa inatakiwa angalia utaratibu, mke wako mlete huku ili niweze kumtibu vizuri. Kweli yule mke wangu nikamchukua, nilivyoenda nyumbani nikamchukua, nilivyomchukua nikachukua beskeli, nikazima beskeli nikampeleka mpaka kule. Baada ya kumpeleka kule, mganga kaangalia tatizo, akaangalia tatizo, akaona kweli kuna chama cha wachawi. Yule aliyemgonga yumo, baba yake yumo, yule bibi ambaye alikuwa mtoto wangu yumo, ukija kuangalia na watu wengine wamo.
Ni kikundi.
Ni kikundi. Nikasema mganga, mimi sina masiara ujue. Mimi nimefikia hatua nimeishindwa. Kinatoka hiki kinaingia hiki, kinatoka hiki kinaingia hiki. Mimi mganga kweli naomba unitengenezee dawa ili huyu mke wangu apone. Yule mganga akasema hamna shida. Basi yule mganga akaniambia kwamba bwana sasa kinachotakiwa mimi huyu mke wako nitamtibu na atapona. Isipokuwa tu tukubaliane kwanza bei, utanipa shilingi ngapi? Sasa yule mganga nikasema bwana, mimi kwa kweli kusema ule kweli, mimi sina hata mia, sina.
Sina kitu.
Yaani sina chochote hapo, sina hata mia. Na mke wangu hapa amelala tu, yana hajielewi. Amelala hapo kwenye nani, kwenye banda la mganga mle ndani. Hajielewi. Nikafikiria, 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 nikafikiria. Nikasema sasa hapa nitafanya mbinu gani? Sina hata mia. Nikamwambia mganga, mimi bwana nina wazo kidogo. Akasema zungumza. Mimi bwana nyumbani nina radio. Hiyo radio, kuna radio fulani hivi Panasonic zile za zamani nilikuwa nayo. Sasa hiyo radio Panasonic kusema ukweli ilibidi mganga nikamwomba, bwana unaonaje uchukue hiyo hiyo, kwa sababu mimi sina pesa yote ile. Basi yule mganga wa kienyeji akasema, hebu wewe nenda ukailete, halafu kisha ileta niangalie jinsi ilivyo. Kama nitakuwa nimeipenda basi tufanye biashara, mimi nitachukua ili nimtibu. Kweli nikaondoka na baiskeli faster mpaka nyumbani, nikachukua ile radio Panasonic nikaja mpaka nyumbani kwa mganga pale. Nilipofika pale, unaona, kweli nilikuwa nimeitunza vizuri hiyo Panasonic, nikamwambia bwana, hii hapa basi. Na Panasonic za kipindi hicho zilikuwa zinalia. Panasonic hizo zilikuwa zinalia, zilikuwa bara. Ilikuwa radio cassette Panasonic, mdundo mkali.
Mdundo mkali. Muziki wenyewe.
Yaani na maana kanda tulikuwa tunatumia zile kanda ambayo kanda ya pembe nne kipindi hicho.
Za kuzungusha kuna kikamba katika
Zile zile ambazo zina pembe nne hivi ndio kwa tunaweka. Yaani unabonyeza juu, mfuniko unakuja hivi, unaweka hivi, unabonyeza hivi, alafu unabonyeza juu.
Kimlango kile kinafunguka zile kaseti.
Ule yes. Unaona? Hivyo hivyo.
Sawa sawa.
Sasa kweli akaipenda ile redio. Hakusema hata, akasema ile redio nimeipenda, halafu inalia iko vizuri. Nimeipenda mno. Akasema kwa hiyo nianze, nikasema haya anza. Akasema haya ngoja nianze kumtibu. Basi yule mganga wa kienyeji yule akachukua dawa fulani hivi akaiweka kwenye maji, alijoiweka kwenye maji, na maana ile dawa akawasha moto, akaiweka jikoni, akaichanganya na maji ya wastani.